Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wazee kuendelea kukemea maovu katika jamii kwani serikali iko nyuma yao, huku benki ya NMB ikiahidi kuongeza nguvu kuwawezesha wazee kiuchumi. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Amesema hayo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum katika uzinduzi wa Chama Cha Wazee Wanaume Tanzania uliofanyika mkoani Dodoma.
Chama hiki tuna matumaini nacho makubwa. Tunaomba mkashirikiane na Baraza la Wazee Taifa tufanye mambo makubwa ya mapinduzi na kuirudisha Tanzania kwenye ile Tanzania ambayo nyinyi mliishi ya kimaadili pamoja na hekima katika jamii.
Baadhi ya viongozi wa chama nao wakaelezea malengo ya chama hicho na namna yanavyoweza kusaidia jamii kutatua matatizo mbalimbali yanavyowakabili wazee.
Malengo yetu makubwa ni kushirikiana na mabaraza ya wazee kuanzia ngazi ya kijiji, kufanya makongamano, kuelimisha jamii, kujenga maadili mema. Vijana wetu wamekosa sauti ya umoja katika nyanja mbalimbali, wanaiga kila kitu kutoka nje.
Mheshimiwa Rais, chama hiki kuitwa chama cha wanaume hakina maana kwamba kimewatenga wanawake, la hasha, bali kimeweka msisitizo mkubwa kwa wanaume kutokana na ukweli kwamba kundi hili limekuwa na baadhi ya mambo yanayohitaji upekee wa kushughulikiwa kama ilivyo kwa makundi mengine likiwemo la wanawake.
Benki ya NMB imebaini kwamba changamoto mojawapo ambazo zinawakabili wazee wetu wakiwemo wastaafu ni usalama wa fedha. Wamepata hata mafao yao, lakini watu wanawatapeli. Basi tunakuja na masuluhisho mbalimbali ambayo yatawasaidia kumudu maisha yao ya kila siku.
Uzinduzi wa chama hiki unatarajiwa kupunguza matatizo mengi yanayowakabili wazee hapa nchini. Kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, mimi naitwa Asraji Mvungi wa ITV.
Asante sana Asraji kwa taarifa hiyo. Naibu